Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na ukiwa na afya njema kabisa. Bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii. Cha msingi basi, kama ndo mara ya kwanza unatembelea Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zile update zetu za kila wakati. Bwana, moja kwa moja bila kupoteza time, bwana, siku ya leo imekuwa ni siku ambayo imekuwa ni gumzo kubwa sana kunako mitandao ya kijamii baada ya kuweza kusambaa klipu ikionyesha BBC wakiwa wamempongeza msanii Harmonize pamoja na Kajala Frida Masanja. Bwana ameweza kumpongeza kwa ndoa. Ifahamike Harmonize na Kajala kwa sasa hivi wamesharudiana katika mahusiano na wamekuwa kama hapo awali, kama zamani, basi penzi lao limeweza kurudi upya kama ambavyo taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha wawili hao wameweza kurudiana, lakini wamekuwa na taratibu ya kutaka kuoana hivi karibuni, lakini za ndani kabisa zinaonyesha kwamba Harmonize na Kajala tayari wameshafunga ndoa. Hii ni ndoa ya siri, wameweza kufunga ndoa ya siri ambapo mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho kinazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ndoa hiyo, lakini ikiwa kuna siri za ndani kwamba zinaonyesha kwamba tayari wameweza kufunga ndoa na tayari wameshaweza kusameheana Harmonize pamoja na Kajala Frida Masanja. Sasa taarifa hii hapo BBC waliweza kuipata kwamba Harmonize na Kajala wameweza kufunga ndoa na wakaweza kuzipata picha ambazo basi zimeweza kuonekana kwamba Kajala na Harmonize wameweza kufunga ndoa bwana, akiwa amepiga suti nyeupe, nguo ambazo basi wameweza kupendeza kweli. Pembeni akionekana mtoto wa Kajala Frida Masanja ama mtoto wa Harmonize, mtoto wa kambo, nazungumzia Paula Kajala. Wakionekana basi akiwapongeza ama kuwapa zawadi ambayo alikuwa ameshika mkononi, zawadi ya ua jekundu. Sasa BBC wameweza kumpongeza Harmonize na kudai kwamba awe ni mfano wa kuigwa kwa baadhi ya wasanii kutoka basi Afrika. Ambao mpaka sasa hivi kuna wasanii wengi sana ambao wanaishia kutoka na wanawake, wamekuwa na skendo nyingi za watoto wa kike, lakini mwisho wa siku hawaji kuoa. Sasa wameweza kusema huu ni mfano bora na ni mfano wa kuigwa hasa kwa msanii kama Harmonize superstar ambaye kwa sasa hivi anakuja poa sana katika muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, East Africa pamoja na Afrika nzima kwa jumla. Wewe una maoni gani? Niwekee maoni sehemu ya section, niambie una mtazamo gani, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.